Tazama anakuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya pendo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Wewe kuhani milele, umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu.
Milele amina.
Kristo. Leo tuna furaha kubwa, tumepatwa na ugeni. Askofu ametuletea padri mpya. Hivyo basi naomba tuwe na furaha kwenye ibada hii takatifu, tuungane naye kumpokea na tudumu naye katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi naomba nimkaribishe Baba Askofu ili aweze kutuongezea ibada yetu takatifu. Baba Askofu, karibu.
Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi tunayo furaha kubwa kujumuika nanyi kwa siku ya leo ili kushirikiana na ndugu yetu mpendwa Melkizedek katika shukrani yake ya leo kupata upadirisho. Hivyo tuwe tayari kujumuika naye katika maombi matakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tukiwa tunajiandaa na ibada yetu takatifu, tujute dhambi zetu ili tuweze kutoa sadaka takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi kwa sana, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Tuketi.
Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako.
Injili takatifu.
Takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Yesu aliwaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Tuketi.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku adhimu sana kwa ajili ya ndugu yetu mpendwa Melkizedeki. Katika safari yake mabonde mengi amepitia. Kabla sijaanza mahubiri, angalia hiki ninachotaka kukiongea. Katika mwaka wa 1830 huko mjini Roma kulikuweko na mhubiri mmoja. Alikuwa mhubiri mzuri kwenye mahubiri yake kila Jumapili. Waumini wengi walijazana kufurahia mahubiri yake na wakataka kila Jumapili waweze kuyasikiliza. Lakini muumini mmoja akamtumia ujumbe yule padri ama yule muumini, amene yule mhubiri, kwamba kila Jumapili tunasikia yale yale, huna hata mabadiliko. Je, huoni kama unapoteza wanakondoo kwa kuwa watakuchoka, huna jipya? Yule mhubiri akasema, na nitazidi kufanya hivyo mara kwa mara mpaka pale mtakapobadilisha tabia. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi leo sitahubiri sana kwa mdomo wangu. Nataka mjionee wenyewe yale ambayo yanarudiwa na wachungaji wetu kila siku, lakini tumekuwa ving'ang'anizi wa kutobadilika. Mnajiuliza ni mambo gani hayo? Leo nawaonyesha kwa vitendo. Sasa sijui kama ni miujiza au itakuwa ni kweli. Wewe mwenye kuhusika na hicho utakachokiona, jiulize, niendeleze au niache kabisa? Tumsifu Yesu Kristo.
Juzi ulienda kwenye nani Msimbazi?
Nilienda.
Ulimwona Melkizedeki na wenzake walivyopendeza?
Nilimuona, walikuwa wamependeza sana.
Ah, walipendeza sana kwa kweli, namshukuru Mungu.
Yaani tumshukuru Mungu kwa kuletea watumishi wako.
Yaani mimi umri huu niliokuwa nao sijawahi kuona mapadri yanapopadilishwa. Naona tu mapadri kwa wakubwa basi, lakini wakipadilisha ndio kwanza juzi shoga yangu.
Yaani nyinyi hamjanizidi mimi. Mimi pale nilipoenda nilikuwa siwaoni watu wengine, namuona yeye tu.
Nani tena umeanza?
Hicho sio cha kuuliza. Kijana mtanashati anavutia. Wazazi wake wamekwama wapi?
Umeanza.
Kwa nini wamempeleka huko?
Jeni, Jeni, huyo mtumishi wa Mungu ujue wewe.
Mmeanza kusema nini? Yule ni padri, tunataka kumwombea ili adumu katika utume wake.
Kumwombea? Kwani yeye marehemu? Yeye yupo hai, atajiombea yeye mwenyewe. Kwanza mimi, yani naona mnanivuruga, mimi nishampenda,
Jeni, Jeni, nakwambia acha hicho unachokifanya.
siwezi kuacha tena. Upwiru nahisi umembana koo.
Baba Askofu juzi kaongea, msiwakonyeze mapadri waumini.
Shikamoo bibi. Ndo nuksi zenyewe hizi.
Kwenda jamani, Jeni, uwe na adabu basi kwa watu wazima.
Shoga yangu, yani leo nikikutana naye, si huyo huyo padri mpya,
Nani tena? Ah, usiniaibishe bwana.
yani lazima nichukue namba yake.
Wewe angalia.
Asemi
Huyo hapo.
Mungu wangu, shetani na binadamu.
Watenda kazi wachache, ombeni Bwana.
Uwe mtulivu basi kwa baba padri.
Ah, naam.
Faza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwema.
Kwema.
Mapendo.
Kwanza tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwema.
Kwema.
Habari za siku?
Faza, yani leo tumekutana siku ambayo special.
Naam.
Unajua special? Yaani hiyo special kwa ajili yangu mimi na wewe.
Acha basi, nilikukataza hayo maneno yako.
Mimi na wewe tena?
Tulia wewe. Watu wenyewe tunaishi nao tu.
Unaishi naye wapi tena huyu baba paroko ujue?
Inakuwaje special kwangu?
Padi, kwa sababu wewe ni kijana na mimi kijana kama unavyoniona.
Ndiyo.
Sina kasoro yoyote.
Wewe bibi mtulize basi. Nishakukataza mimi jamani.
Ila Faza, naomba namba yako.
Wewe namba tena.
Kuhusiana na swala la namba yangu,
Hivi ujue kama huyu ni baba paroko, usilombe namba.
Namba mimi nahitaji nije niungame. Najua nikija kuungama kwako kila kitu kinasafika.
Wewe kuungama ni kanisani. Kwani kuungama ni hapa?
niwaombe vijana wangu, niwaombe vijana wangu, muwe mnatuombea sie mapadre na sisi tunawaombea, itakuwa ni vizuri.
Usijali baba, tutakuwa tunakuombea.
Asante sana.
Shoga yangu, kila siku tukiwa tunakutana lazima tukutane na hichi kibibi.
Kwani anakosa gani? Si anapita tu.
Anapitaje? Hizi ndo nuksi zenyewe. Yaani unajua mambo yangu hayafanyikiwi kwa sababu ya vibibi vya hapa parokiani.
Hapana, sio kweli. Uwe na adabu mbele ya huyu bibi.
Mimi siku nyingine ninaweza kukupiga wewe kwa sababu mnakuja kutuharibia mambo yetu.
Unafanya hivi wewe.
Kwani mimi nimekufanya nini mjukuu wangu? Nimekufanya nini mimi?
Haujui ulichokifanya wewe, si nuksi? Mambo yangu hayafanyikiwi kwa sababu vibibi mnaishi kuanga tu hapa.
Bibi, tunaomba utusamehe kwa ajili yake.
Anisamee nini? Kwani yeye Mungu?
Hodi Father.
Karibu mzee wangu, karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Oh, Father Melkisedeki.
Naam mzee wangu.
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwema mzee wangu.
Salama kabisa baba.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Karibu, karibu.
Asante sana baba Father Melkizedeki.
Asante sana.
Ndiyo Father Melkizedeki.
Naam.
Kwanza hongera sana kwa kupata daraja la upadre.
Karibu sana. Asante sana mzee wangu.
Na sasa Father Melkizedeki, nimefika hapa ofisini ili niweze kukushauri mawili matatu kama muumini ili tuweze kuijenga parokia yetu.
Naam.
Mimi nahisi kabisa nikipata nafasi ya uwenyekiti katika parokia hii, tunaweza tukaendesha hii parokia hadi watu wakashangaa.
Tunawezaje kuiendesha mimi na wewe wawili bila kushirikisha waumini?
Oh, Father Melkizedeki, swali zuri sana. Ni kwamba kwa uzoefu wangu ninavyoifahamu hii parokia, vigango vyote vya Mzenga, Kihare, Visegese, Vigama, vyote navifahamu pamoja na waamini wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa uzoefu wangu huu naamini kabisa tunaweza tukaijenga parokia yetu vizuri, hasa nikipata nafasi ya uwenyekiti.
Basi sawa, ngoja mimi nilipeleke hili kwenye kamati tendaji ili tulijadili, nitakupa majibu mzee wangu.
Usihofu kamati, huna haja ya kupeleka mjadala kwenye kamati. Yaani mimi ninavyokueleza hivi Father Melkizedek, yaani fanya hivi ambavyo mimi ninakushauri.
Naam. Sasa huoni kama nikifanya hivyo na wewe na sijashirikisha wengine tunaweza tukaweka mpasuko wa kanisa?
Hapana, mimi nakuhakikishia kabisa kwamba mambo yatakuwa yako vizuri, kwa sababu mimi najiamini niko vizuri kwenye nafasi hii ya wenyekiti.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa, basi ngoja nilifanyie kazi.
Basi nashukuru. Lakini Father Melkizedeki, kana kwamba haitoshi, niko radhi hata kukupatia usafiri wangu.
Asante sana mzee. Naam, naam. Naam.
Nina Prado mbili ambayo naweza nikakugawia moja kwa ajili ya kurahisisha kufanya kazi yetu vizuri.
Asante sana mzee wangu. Hebu niache nilifanyie kazi hilo.
Asante sana Father Melkizedeki. Asante, shukrani.
Haya, karibu tena mzee wangu.
Asante baba.
Asante sana.
Odi baba paroko.
Karibu sana bibi yangu.
Odi.
Karibu sana bibi yangu, karibu.
Naona nakuotea na uparoko utaupata.
Asante sana, asante.
Asante.
Shikamoo bibi yangu.
Marahaba za leo.
Kwema za kwako?
Salama tu. Nimekuja hapa kusema kweli baba, nimekuja kwanza kukupongeza Kukupa hongera ya utume.
Asante sana.
Nimekuja kukupa hongera ya utume kwamba umevuka mabonde na milima. Sasa ile kazi uliokuwa umeitafuta na kuipata, sasa umeipata. Ile yote ilikuwa nadharia ile, sasa vitendo ndio vinaanza.
Asante sana bibi yangu.
Lakini katika kuja kwangu nimekuja kukuhusia kidogo kwamba mnaona kila nikipita hapa parokiani, nikipita labda nije misa ya mchana, labda nije nikuabudu, naona watu pilika pilika, mara umesimama nao, mara wanakuambia hivi, mara wanakuambia hivi. Kwa kweli nikaona mimi kama mzee wa hapa nimeona sikupendezwa, ngoja nikasema nitamuona huyu kijana.
Niambie bibi yangu, niko tayari kuyasikiliza.
Naomba nikuhusie.
Naam.
Katika kazi yote uloifanya ya kumtafuta Mungu, naomba ushiriki sana katika sala na maombi.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana bibi yangu.
Manake naona watu watakushauri, kila mtu atakuja na ushauri wake. Kila mtu atakuja na ushauri wake, lakini unaambiwa kwamba akili za kuambiwa changanya na zako.
Asante sana bibi yangu.
Sio kila ushauri unaopokea unaufanyia kazi au unaamua kwa mawazo ya haraka haraka. Hapana.
Ndiyo bibi yangu.
Kaa, shirikisha Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uombe ili uamue kwa busara na kanisa litasonga mbele baba.
Asante sana.
Nakushukuru kwa leo.
Asante sana bibi yangu, mimi nikushukuru kwa kunitembelea.
Tutazidi kuombea.
Na mimi ni kuombe uendelee kuzidi kuja ofisini kwangu, kuja kunipa ushauri kwa sababu ni bibi mwema ambaye unanipa ushauri mzuri. Lakini niombe pia basi uendelee kuniombea na mimi nitaendelea kukuombea. Lakini naomba nikupatie sala kidogo ili uendelee kunikumbuka bibi yangu. Utashika, utaendelea kunikumbuka.
Asante baba, tutazidi kukuombea, tutazidi kukuombea sana, sisi tuko na wewe.
Wacha nikubariki bibi yangu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Nenda na amani.
Tumshukuru Mungu.
Sijui nipite huko vile.
Kristo. Nilisema mahubiri yangu yatakuwa kwa vitendo. Nimehubiri mwanzo hadi mwisho. Asiye na macho nadhani amejionea, na mwenye kusikia amesikia. Tumeona matendo ambayo wachungaji wetu kimsingi, hasa Father uliyeingia kwenye nafasi hii mpya, umejionea mwenyewe mabonde, milima, vikwazo, pingamizi na vishawishi utakavyokutana navyo. Umejionea hapa leo we mwenyewe. Lakini pia sisi waumini huko tuliko mtaani, kwa nini tuwajaribu wachungaji? Tunataka nini? Hilo unalolisema kwamba namtamani, huko uliko hawapo. Wewe unayetaka madaraka, nenda kwenye vyama huko Kagombe. Lakini swala la kuja kuwajaribu wachungaji wetu, tunajipalia makaa wenyewe. Kwa hiyo waumini, tuishi katika kuwaombea hawa wachungaji wetu. Kwanza ni wachache, lakini pia wako kwenye mazingira magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba mchungaji wetu huyu Melkizedeki umweke kwenye mikono yako na ulinzi wako, asiwe na tamaa yoyote ya kuangalia wale wamkonyezao. Lakini pia jaribu kumuimarisha yeye naye Aweze kuepukana na ushauri mbaya wa kuwa watu wanaotaka mema na madaraka yasiyoweza kupitia utaratibu maalum kanisani. Na Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.